Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Watano. Watu watano ndio washindi. Jaji mwenzangu Dr. Khalid atataja kwa Kiarabu kisha mimi nitataja kwa Kiswahili inshallah, na tutaanza na mshindi wa tano. Tafadhali Sheikh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. الحمد لله على التمام والشكر له على الختام. نعلن أسماء الفائزين في هذه المسابقة المباركة، مبتدئين بالمركز الخامس والذي تحصل على نسبة 98.26% وهو قاسم أيوب سالم من تنزانيا.
Mshindi wa tano ni kijana Kasim Ayub Salim kutoka Tanzania Bara. Kasim Ayub Salim, Tanzania Bara, amepata alama 98.36.
Mshindi wa tano kutoka Tanzania Bara ni Kasim Ayub Salim. Zawadi yake dola za Kimarekani 2,000 sawa na pesa za Kitanzania 5,380,000 na medali ya silva ya thamani ya 1,000,000 kutoka Gem Point.
Yalla.
PBZ, naomba uwe karibu ukabidhi hizo.
حصل على المركز الرابع بنسبة 98.40% صالح محمد رحيم من أمريكا الجنوبية.
Mshindi wa nne ni kijana aliyetoka bara la Amerika ya Kusini, Guyana, Amerika ya Kusini, Guyana, kijana Saleh Muhammad Rahim aliyepata 98.4. Mshindi wa tano kutoka Afrika, wa nne kutoka bara la Amerika ya Kusini.
Mshindi wa nne kutoka bara la Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kusini, zawadi yake dola 3,000 sawa na 8,000,000 za Kitanzania na shilingi 70,000 na medali ya silva yenye thamani ya 1,000,000 kutoka Gem Point.
ما شاء الله.
Tayeb.
حصل على المركز الثالث وبنسبة 98.53% إسلام محمود أحمد من جمهورية مصر العربية.
Mshindi wa tatu ni kijana ametoka bara la Afrika vile vile. Watano ilikuwa Afrika, wa pili South America, na sasa hivi watatu ni Islam Mahmud Ahmed anatoka Misri katika bara la Afrika. Amepata alama 98.53.
Mshindi wa tatu kutoka bara la Afrika nchini Misri, zawadi yake dola 4,400 sawa na 11,836,000 na medali ya silva yenye thamani ya 1,000,000 kutoka Gem Point.
ما شاء الله. حصل على المركز الثاني وبنسبة 99.06% عبد المهيمن محمد جمعة من ليبيا.
Mshindi wa pili ni kijana kutoka Afrika vile vile. Mshindi wa pili ametoka Afrika, Abdul Muhaimin Muhammad Juma ametoka Libya. Amepata alama 99.06.
Mshindi wa pili kutoka bara la Afrika nchi ya Libya, zawadi yake dola 7,450 sawa na 20,040,000 za Kitanzania kutoka PBZ na medali ya silva kutoka Gem Point.
أما الحاصل على المركز الأول في هذا العام بنسبة 99.4 أيام الدين فخر الدينوف من روسيا.
Takbir!
Mshindi wa kwanza ametoka bara la Ulaya. Mshindi wa kwanza ametoka bara la Ulaya, Asia, katika nchi ya Urusi, Amidin Fakhruddinov amepata 99.4.
Mwamba wa miambani, bara lililoibuka kidedea leo ni kutoka kwa Rais Putin, bara la Asia, nchi ya Urusi. Zawadi yake dola 11,150, sawa na milioni 30 kutoka PBZ Bank, na medali ya goldi yenye thamani ya milioni 2,800,000.
Sheikh, nataja Ajmal Saut. Kuna mshindi maalum ambaye ni mtoto mdogo kuliko wote, ana miaka 11 na kadhalika na kadhalika, kijana ambaye mwenye sauti nzuri kuliko wote. Washindani walikuwa 17, kijana mwenye sauti nzuri kuliko wote ni kijana Abdallah Mishawi toka bara la Afrika, Uganda, ana miaka 11.
Takbir! Mshiriki mdogo kuliko wote kutoka Uganda anapata dola 500 kwa udogo wake kuliko wote, lakini pia ndio bingwa wa sauti kwa mwaka huu, anapata dola 500 nyingine, naye anatoka Uganda huko huko. Takbir! Takbir!
Allahu akbar.
Masha Allah. Jazakumullahu khaira. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tuketi sasa, tunafunga kwa dua. Dua tunampa mwenyeji Sharif Abdul Qadir atufungie kwa dua. Baada ya hapo turuhusu mheshimiwa mgeni rasmi.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مرحوما، تفرقنا من بعد تفرقا مؤيدا معصوما.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.